Mheshimiwa Rais, salamu zetu za chama sisi hatuna nyingine, ni ilani. Ilani ambayo ndio mkataba wetu baina yetu na wananchi ambao waliokuchagua wewe kuongoza serikali hii ya Mapinduzi ya Zanzibar. Mheshimiwa Rais, kwenye ilani kitabu chetu chenye kurasa 303 sura ya 181 ukurasa wa 229 mpaka 237 tulizungumzia masuala ya elimu, tukianza elimu ya maandalizi mpaka elimu ya vyuo vikuu. Na bahati nzuri idara ambayo Chama cha Mapinduzi na wewe mlionikabidhi kuisimamia, kwanza kuisemea ilani yenyewe, lakini kuisimamia utekelezaji wake. Lakini bahati nzuri katika majukumu yaliyoongezwa yamo masuala ya mafunzo yanaendana na elimu. Mheshimiwa Rais, mimi nikupongeze sana. Nikupongeze, Waingereza wanasema from bottom my heart. Kwa kweli katika eneo la elimu umetupiga bao. Kwa mfano 2020 tulipanga katika uandikishaji wa watoto wetu 2020 tulikuwa tuna asilimia kama 83, lakini Mheshimiwa Rais, mpaka leo tunasimama hapa tuko asilimia 105.3. Mpigeni makofi Dr. Mwinyi. Lakini Mheshimiwa Rais, katika utoaji wa elimu bure 2020 tulikuwa tuko asilimia 81. Sasa hivi tuko asilimia 87, na watu wa elimu wapo hapo watasema Dr. Mwinyi oye. Lakini Dr. Mwinyi, katika elimu yetu ya sekondari 2020 ufaulu kidato cha 4 tulikuwa kama asilimia 55.1. Sasa hivi tuko asilimia 85.9. Dr. Mwinyi oye.
E mwana mwe mwana mwe mwana mwe.
Lakini pia Mheshimiwa Rais, katika kidato cha 6 tulikuwa kama asilimia 95. Sasa hivi Mheshimiwa Rais tunasema ufaulu wa kidato cha sita tumefikia asilimia 99.9. Mpigeni makofi. Na ndio maana Mheshimiwa Rais tuna zile tunaita secondary school, yani pilot secondary school kama Lumumba na Fidel Castro. Mara hii matokeo ya kidato cha 4 skuli ya Lumumba hakuna division 0, hakuna division 4, hakuna division 3, hakuna division 2. Wote watoto wamepiga 1. Dr. Mwinyi oye!
Siyempenda Dokta Mwinyi
Nani kama Dr. Mwinyi?
akitoe
Mheshimiwa Rais, huu si mkutano wangu, mkutano wako. Lakini wananchi wanataka kujua ilani. Kuna watu huko chochoroni wanazungumza wajui. Bahati nzuri mwenezi wako Waarabu wanasema anafanya bath. Nasoma kila wakati na napitia kila siku. Mheshimiwa Rais, ilani yetu nilokutajia, tulikuambia kwenye ilani utujengee madarasa 1500 tu. Lakini Dr. Mwinyi, kwa uungwana wako umetujengea madarasa 2200 na nyingine ziada atakuja kusema ndugu yangu Gulamu. Dr. Mwinyi oye! Lakini Dr. Mwinyi umetujengea, tulitaka utujengee magorofa kama 9 tu brother. Umetujengea magorofa 26 zaidi. Dr. Mwinyi oye! Tena haya yote ni G+3, machache tu G+2. Dr. Mwinyi oye! Lakini Dr. Mwinyi ulielekeza Wizara ya Elimu, atakuja kusema wenyewe hao.
Ulikuwa na dahalia, uliona changamoto watoto wa kike dahalia, ukaagiza kule Chwakatumbe Pemba tumejenga dahalia, na juzi nilikwenda mie mwenyewe na makamu wa pili, watoto wanasoma kwenye dahalia. Dr. Mwinyi hongera. Lakini pia Paje umeweka dahalia nyingine. Lakini nimalizie, niseme siseme, Dr. Mwinyi kaelekeza tuna dahalia za mfano huwezi kuzikuta popote Tanzania hii. Alielekeza tujenge dahalia kubwa tatu. Moja inajengwa pale Mfenesini, Mheshimiwa Rais. Nyingine alisema hapa mkoa iko pale Gamba, na nyingine inajengwa kule mkoa Kaskazini Pemba Kifundi. Mheshimiwa Rais, kwa taarifa yako, nilipokuwa na ziara ile nilichepuka kidogo na makamu wa pili nikamwacha, sikumwambia naenda kufanya nini. Kwa taarifa yako Mheshimiwa Rais, ujenzi ule umefikia 50% na kazi inakwenda vizuri kweli kweli. Hongera sana Dr. Mwinyi. Nani kama Dr. Mwinyi? Nadhani haya yanatosha. Na kwenye elimu ya juu mambo yanakwenda vizuri. Na Mheshimiwa Rais, mie bwana na kaida moja na brother wewe unanijua vizuri. Kwenye elimu ya juu kwa watu wakigombana kuna waita ofisi kuu. Maana jukumu la elimu ni letu na idara yangu nasimamia, na mwisho wa siku sisi ndio tutakwenda kusimama kwa wananchi.